Kwa majina naitwa John Mandela, coach South B United Sports Academy.
Na unaweza sema nini kuhusu game ya leo? Ilikuwa game ngumu lakini wana wameshinda.
Yeah, ilikuwa game ngumu, ilikuwa game tough, but tulikuwa tumejiprepare because tulikuwa tunajua what we expect ahead of us. So we had to do our assignment kwa mazoezi vizuri. So the nitty-gritties approach ya hii game tulikuwa already tushazi handle and we were optimistic na tulikuwa tuna hope for the best na tunashukuru Mungu imekuwa according to how we had planned.
Na unaweza sema wewe kama coach wa South B United, target yako ni gani kwa hii tourna ya Patrick Oboya?
Number one, hii tournament tunaitumia kama platform ya kuprepare team yetu ya league because we will be participating kwa league the coming season, but pia as much as tuna prepare for the league, hatujakuja hii tournament kama participants, tumekuja kama competitors, so we'll give the A game that we can to ensure that we make steps kwa kila game yenye tunachukua. Each game is a final to us and we hope for the best. Tumekuja kucompete, that's all I can say.
Na vile unajua hii tourna ina driviwa na team ya mental health. Unaweza mention nini kuhusu issues mental health hapa mtaani?
Yeah, mental health hiyo imekuwa, that's a very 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 big concern kwetu kama community. It's a community issue na ni issue sisi wenyewe tuna need kui address na kui handle, and I'm happy tunatumia sports ku address issues za mental health because vijana wengi wako into depression, vijana wengi wako hapo nje wako jobless, ina lead astray mentally, wanakuwa wako challenge, but through sports tunatumia hii platform kuwaongelesha, kujaribu kuwapatia something positive wenye wanafanya, wakuwe mentally strong na waweze ku overcome zile challenges wanapitia huko kwa mtaa. So it's a good initiative, it's a good team and we are sure if not all will have some youths who will benefit from the mental health program yenye inapatianwa.
Na nime notice that SUSA ni timu iko na following kubwa. Vile nimeona hata na mafans ground vile wamefurahia vile amefunga bao ya pili. Labda unaweza taka kuambia nini mafano wako?
First of all nataka kuwashukuru sana, nataka kushukuru mafans wetu sana na nataka kuwaomba tu kitu moja, patience. Patience is a very big virtue in football. We are in youth development, hawa vijana ni wadogo na ile support wanawapatia ni muhimu sana and we'll put as much effort as we can to ensure that tuna drive the success because I'm sure our supporters wanataka kuona success, wanataka kuona good results, wanataka kuona good football. So we promise you more good football, good results na a lot of entertainment.
Na now that umemention that mko hapa biashara, hamjakam kuparticipate. So kama mi na wish you all the best, na labda kama unaweza kuwa na final remarks, anything unaweza mention.
Kenya naweza sema ni ku encourage kila mtu mwenye ana take football as a hobby or as a career kuwork hard, kuwork hard, we support each other ili tuweze kufanikiwa. Nikiwasha candle yangu ikiwa imewaka, nikiasha ya mwenzangu, yangu haitaenda dim, but kwa hiyo nyumba kutakuwa na light zaidi. So let's tushikane mkono, tusaidiane, tuinuane. It's good for our community, it's good for our country and at the end of the day tutaona zile success yenye inatoka na hizi vitu ndogo ambazo tunafanya.
Sasa shukran coach.
Asante.
Unaweza sema nini kuhusu game ya leo now that ilikuwa game ngumu na mmepata win?
Oh. Game ilikuwa ngumu, game ilikuwa ngumu na ilikuwa must win kwetu. Sa ilitakiwa tushinde, ndio maana walitutangulia, lakini tukapata maelekezo ya coach tukayafanyia kazi na ndio maana tukawin.
Na labda unaweza sema wewe kama mchezaji uko na maazimio gani ama uko na targets gani kwa hii tourna?
Oh, kwa hii tona nahitaji tuende mbele zaidi na nahitaji tuichukue, na ndio maana tunapigana kwa nguvu zote ili tuichukue. Na kwa mimi najaribu kujipush mimi mwenyewe juu natafuta nafasi ya mbele niweze kwenda mbele kuhusu ball, ndio maana na fight sana hivyo.
Na unaweza ambia nini vijana wale vijana wanacheza ball South B?
Oh, kwa lika langu mimi nasema wasikate tamaa juu kwa mtaa Kuna watu wanakatisha tamaa, so wasikate tamaa. Ukienda kufanya interview mahali kama hujakubaliwa, jaribu kuendelea tu.